Kama nilivyokuambia kwamba wananchi na jambo lao, jambo la wananchi ni kwa ajili ya wananchi. Makame Yanga tayari amekwisha kufika hapa na tayari amekwisha kupata uzi wake pendwa ambao yeye mwenyewe ameuchagua. Bana Makame, vipi?
Poa, inakuwaje?
Nikupe pole, nikupe hongera?
Hongera.
Sio pole kwa sababu ya usumbufu hapa na pale.
Usumbufu lazima kwenye jambo kubwa kama hili. Kwa sababu Asante sana.
Basi hongera. Tuambie shughuli imekuwaje mpaka ukafanikiwa kupata uzi?
Shughuli ilikuwa ni nzito kwa sababu ili swala viongozi wamelitaka wenye jezi bora kama hii huwezi kuuza 50,000. Ilibidi tuuziwe jezi 100,000 au 150,000 au 200,000 jezi kama hii. Kwa sababu jezi ina quality kama hii ukiuza 50,000 watu wanaweza kuvunjika miguu. Jezi kama hii siku nyingine iuzwe 200,000 mpaka 250,000 kwa sababu level ya klabu yetu iko juu sana kuliko timu zingine. Ambao wanapaswa kuuza jezi 50,000 ni wenzetu upande wa pili. Na wao wakiuza 50,000 jezi itadoda kwa sababu sasa hivi kwenye maduka yao jezi ni 5,000 mpaka 10,000. Lakini sisi tunanunua 50,000.
Kwanza umesema kwenye maduka yao?
Kwenye maduka wenzetu upande wa pili jezi zao ni shilingi 5,000 mpaka 10,000 mpaka 5,000 ukibembeleza.
Yaani kuna jezi inauzwa 10,000 hapa ya timu.
10,000 ndio jezi rasmi. Lakini sisi jezi zetu zinauzwa shilingi 50,000. 50,000 ambayo imezua utata hapa. Watu ni wengi, watu wanagombania mpaka sasa kuna jezi zimeisha. Lakini zingeuzwa 200,000 vurugu ingekuwa hivi hivi najua, kwa sababu wananchi wana pesa, wananchi tunathamini timu yetu, wananchi tunajali kile mchango wa viongozi wetu katika kupambana. Tunaamini vitu vitakuwa quality zaidi kuliko kitu chochote Tanzania.
Nikikuuliza kwa nini umechagua rangi hii utanijibu nini?
Sikuja kuchagua, nilikuja kuchukua jezi zote, lakini zingine size yangu zimeisha kwa sababu nimechelewa kidogo. Ilibidi nije saa 12, nimechelewa, nimekuja saa 5, jezi imekata. Hakuna jezi hata moja sasa hivi ya ambayo inaweza kunitosha kwa zile rangi za nyeusi, dark blue.
Kwa hiyo ndio maana umechagua uzi huu.
Ya, nimechukua ugenini. Ilibidi niwe na jezi ya nyumbani ya ugenini na ya ziada. Lakini jezi inayonitosha ni jezi hii hapa ya ugenini. Kwa hiyo mimi nafurahi hata kuwa na jezi ya ugenini kwa sababu zote ni jezi zetu, tunathamini mchango wa timu yetu. Yes, kwa hiyo tunaamini hichi kilichofanyika wote tuna appreciate. Lakini vurugu ni kubwa kwa sababu bidhaa ni bora. Yaani kitu kikiwa bora lazima kigombee kukipata.
Lazima kigombewe. Kizuri chajiuza.
Hata asali ni tamu sana, lakini shughuli ya kuipata asali ni changamoto, lazima utatoka manundu. Ndo kama hivi. Ila viongozi wetu sisi tunasema tunaomba msamaha kama wanachama, tumewaibia. Tumewaibia kwa sababu tumeiba hii, kwa sababu 50 kununua jezi kama hii ni wizi.
Ah, yani 50,000 mmeiba hii.
Ilibidi tuwe jezi iuzwe 200,000.
Mmefanya ubadhilifu wa mali za timu yenu.
Ya, tumeikosea klabu yetu kwa kununua jezi hii 50,000, ilibidi tununue 200,000. Basi ndio ishatokea. Tunasema tutakutana kwenye msimu mpya, tutanunua jezi 200,000.
Eba, tulizoea na tafsiri iko hivyo kwamba jezi nyeusi ndio jezi zenu za bahati na ndio ambazo zilimtoa klabu African na kuwaingiza kwenye hatua hii ya makundi. Kwenye jezi hizi hamna nyeusi, ipo ile ya dark blue. Ni kama nyeusi haipo. Sasa mbona kama bahati kama mnaiweka pembeni hiyo?
Hiyo ndio nyeusi yenyewe, hiyo ndio nyeusi yenyewe. Kuna nyeusi zaidi ya hiyo? Hiyo ndio jezi nyeusi.
Hiyo ndio nyeusi yenyewe.
Ya, hiyo ndio nyeusi yenyewe ambayo tunataka sisi.
Kwa hiyo pale kwenye bahati papo pale pale.
Pale pale. Na hiyo jezi ndio jezi inaogopeka zaidi Afrika. Ndio.
Kwa hiyo hamna utani na hilo.
Hatuna utani katika hilo, jezi ni nyeusi. Kwa hiyo dark blue unaweza ukaongea kwa swaga, lakini sisi tunajua ni nyeusi na moto utawaka.
Kwa dark blue ni swaga tu hiyo. Haina mnajua ni nyeusi.
Swaga tu, lakini jezi ni nyeusi hiyo.
Na wapinzani wanaiona kama nyeusi.
Ya, ni nyeusi itakuwepo hiyo. Ya, kwa hiyo
Bana vipi unazungumziaje ongezeko la wachezaji pale? Umeona Msonda tayari ametia mbili, Madu Doumbia ameingia kwenye mechi. Mudathiri haya ndo hazungumzwi tena, ndo kashakuwa pai 22 ya sala.
haina haja ya kumzungumzia. Yes, hatuna sababu ya kumzungumzia Mudathir Yahya basi, kwa sababu Mudathir ukimzungumzia lazima uwe na taaluma kidogo ya mazungumzo. Yule sio mtu wa mchezo mchezo. Lakini Mamadou Doumbia tumemuona Doumbia ameingia pale. Ni chuma, ni beki ambaye hahitaji masiara hata kidogo.
Mwamba kweli kweli.
Mimi nikitazama sioni dunduko kukatiza mbele ya Mamadou Doumbia. Ni beki wa kimataifa. Ni beki la chani tunaita lile, beki la chani. Kwanza kaingia kachomekea, ni beki mwenye nidhamu. Ataondoka Tanzania bila hata kadi ya njano.
Yule huyo.
Yes.
Kama ambavyo Mwamba Fisoma yeye mpaka saizi hana kadi ya njano.
Ndio, mchezaji mwenye nidhamu, anajitambua, umri wake mdogo. Mchezaji wa malengo ya muda mrefu. Lakini Ken Msonda yule ni mchezaji ambaye ana mikimbio mizuri, lakini ana magoli mazuri.
Vyote vimo yani.
Vyote vimo, kwa sababu watu walikuwa wanasema ana mikimbio mizuri pasipo kujua kama anafunga vizuri pia. Ana mikimbio mizuri lakini anafunga vizuri. Kwa wananchi, katika usajili huu ndo timu iliyosajili vizuri kuliko timu yoyote. Wenzetu wamesajili wachezaji wenye nguvu za soda. Anafika unafungua Unajua soda ukifungua inatoa gesi ya chap, lakini pia dakika 0 ile gesi imekata. Ameingia Jamie Baleke kutoka Kongo, amewaka akafunga goli.
Dodoma Jiji hiyo.
Mechi ya pili moto umekata. Saido Ntibazonkiza alifunga magoli mawili, magoli 5 na assist 2 katika michezo miwili. Sasa hivi moto umekata. Game 2 no assist no goal mpaka sasa. Kwa hiyo upepo umekata. Sisi wachezaji wetu ndo wameanza kuwaka sasa na watawajua vizuri bado.
Unataka kuniambia kwa Mamadou Doumbia yule anayesema hapendi rangi za manyoka nyoka hata akija hawezi kukatiza bwana?
Kwanza huyo alosema ni bila huyo, kwanza akili hana. Ni kupoteza, huo ni ukosefu wa muda, yani utovu wa nidhamu wa muda. Hapo umeshindwa kuheshimu muda ukaendelea kumfuatilia mchezaji ambaye hajitambui kama ule. Yes, kwa sababu yeye ni mfanyakazi. Sawa. Unaweza ukafanya kazi kwenye timu ambayo unaipenda, lakini kazi hiyo hiyo ikakupeleka kwenye timu ambayo hukuwahi kufikiria kama utacheza. Kwa hiyo kama mchezaji haitakiwi uwe na maneno ya kishabiki. Kama mchezaji ni lazima uwe na nidhamu. Wangapi walikuja wakacheza Yanga wakaenda upande wa pili? Wangapi walikuja Yanga wakaenda upande wa pili? Kwa hiyo mpira kwa mchezaji hauruhusiwi kuongea maneno ya kishabiki, haujui kesho yako. Kwa hiyo yule kwanza timu hana, akili hana,
Hebu ngoja kwanza. Hana timu vipi?
timu hana, akili hana.
Sasa mbona hawajamsajili kama hana timu?
Sasa watamsajili nao, unajua yule ile Galasa wamemleta pale Imbe Talabu. Yeye kaja kama nani? Walomleta akili hawana, mchezaji mwenyewe akili hana, pia timu hana. Ndio maana wamekutana pipa na mfuniko, pwagu na pwaguzi.
Bwana, kila la heri mwanangu.
Hapo hapo.